Hali gani mwanamichezo, popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na katika siku ya leo tumekuandalia makala ambapo tutamwangazia mkongwe wa Ivory Coast Didier Drogba akitusimulia simulizi hii aliyoizungumza mwaka 2020. Kuna la kujifunza, twende sawa. Miaka 8 iliyopita nikiwa Chelsea, kocha wetu Villas Boas alifukuzwa kazi na uongozi wa klabu, na sisi kama wachezaji tulikutana na kufanya kikao ambapo tulikiri tulikuwa sehemu ya kufukuzwa kwake. Nahodha wetu John Terry aliongea, Frank Lampard pia naye aliongea, Peter Cech na viongozi wengine wa timu pia waliongea. Tuliamua kuweka nguvu zetu zote kwenye mchuano huu wa UEFA Champions League licha ya kuwa tulishapoteza mchezo wa kwanza kwa magoli 3-1 dhidi ya Napoli katika hatua ya 16 bora. Tukaambiana tumekuwa tukilitafuta kombe hili kwa miaka 8 na hatujawahi kumaliza katika nafasi nzuri zaidi ya kushika nafasi ya pili mwaka 2008. Kila mmoja wetu aliamua kuweka kando hali ya tofauti zetu na kujipigania kwa kila mmoja wetu, huku tukiwa na lengo moja. Baada ya kikao hicho, nilimwomba kijana wa miaka 23 Juan Mata msaada. Tafadhali maestro, nisaidie mimi kushinda taji hili la UEFA Champions League. Aliniangalia mimi na kusema, kaka, wewe ni mtu wa ajabu, wewe ni Didier Drogba, ni juu yako kunisaidia mimi kushinda kombe hili. Miezi mitatu baadaye tulikuwa kwenye fainali kule jijini Munich, Ujerumani, katika uwanja wao wa Bayern Munich uliotandwa na rangi nyekundu. Bayern Munich walikuwa wakiongoza 1-0 huku zikiwa zimebakia dakika 8 tu mchezo kuisha. Nilikuwa nimevunjika moyo, lakini Juan Mata aliniambia mimi, endelea kuamini Didier, you have to keep believing, ya kwamba inawezekana bado. Mimi nilikuwa nikihisi machozi na kumjibu yeye, niamini kuhusu nini tena? Hapa imeisha bana, nitaenda kulia tena kama nilivyolia miezi michache iliyopita pale nilipopoteza fainali ya AFCON nikiwa na taifa langu la Ivory Coast. Baada ya hayo mpira ukawa unaendelea, tukicheza dakika ya mwisho na tukapata kona, na katika dakika hiyo ya mwisho na kona hiyo ya mwisho Juan Mata alipiga kona hiyo na mimi kufunga goli la kusawazisha na mchezo kwenda 1-1. Tukaenda kumtoa kwenye penalty na Chelsea ikawa bingwa kwa mara ya kwanza kwenye historia yao katika taji hilo la UEFA Champions League ambapo ilikuwa ni mwaka 2012. Na cha kujifunza katika simulizi hii yote ni kwamba siku zote za maisha yako ya utafutaji au jambo lako lolote, wewe kuwa na imani inawezekana. Wazungu wanasema always believe. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, hadi wakati mwingine, asanteni.